Ebana, kutoka katika mitandao mbalimbali, mfano katika mtandao wa Boomplay, mtandao wa Audiomack, ngoma ya kwake Harmonize Furaha imeshika namba 1, huku namba 2 ikiwa ni ya kwake Diamond Platnumz kutoka katika mtandao wa Audiomack, lakini pia kutoka katika mtandao wa Boomplay Top Searches Songs ni Harmonize Furaha, namba 2 ikiwa ni ya Diamond Platnumz. Sasa hii inaonyesha kwamba ni ishara kwamba hawa wote wanazidi kupambana, hawa wote wanazidi kuonyesha kwamba nini ambacho wanakifanya katika ngoma hizi za sasa. Sasa kwenye nyimbo ambazo zinafuatiliwa zaidi katika mtandao wa YouTube kwa hivi sasa, ngoma ya kwake Harmonize Furaha ndo ngoma ambayo inatafutwa kwa kasi kikubwa sana na inafuatiliwa kwa namna moja au nyingine. Ngoma ya kwake Diamond Platnumz Moyo ndo ngoma ya pili inayotafutwa sasa. Ngoma ya tatu ni ya kwake Jux Si Mimi. Hii ni ngoma ambayo inatafutwa sana yenyewe kwa kasi sana. Sasa hapo utapata majibu. Sasa mimi ninachokiona hapa hivi kwake Harmonize katika nchi ya Burundi anatafutwa kwa kasi kubwa sana, namba 1 katika nchi hiyo. Hii ikiwa kama na ishara kwamba Harmonize katika nchi hiyo Kiswahili kinasikilizwa kwa nafasi kubwa sana. Australia ndo usiseme, ngoma namba 2 ni ya kwake Harmonize Fido, ile Joy is Coming ndo ngoma ambayo inafanya vizuri katika nchi hiyo, alafu inafuatiwa na ngoma namba 3 ya kwake Asake kutoka katika nchi ya Nigeria. Sasa hapa ndipo utakapokuja kugundua kwamba Harmonize hata katika nchi ya Australia anasikilizwa kwa kiasi kikubwa sana, nchi ya Rwanda anasikilizwa kwa kiasi kikubwa sana, Tanzania ndo usiseme. Kwanza kabisa katika mitandao mbalimbali hapa nchini amezidi kuwaburuza isivyo kawaida. Hebu fikiria ngoma yake inasikilizwa Australia katika mtandao wa Audiomack, yani ni namba 2 katika nchi hiyo. Pata majibu kwamba hiyo nyimbo basi ni nyimbo ambayo inapendwa sana. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.